Today niko hapa kuachana about something that happened to me, but I would like also to believe that it has been happening to almost every, you know, to a majority or to a big number of us women out there, especially in these salons that we go. So I want to say that there's a lot of witchcraft, honestly, that takes place in these salons that we go to. And if we are not careful, I know wengine wetu, majority of us have gone through the experience that I'm just about to share right now. And if you have not, I pray that this story that I'm about to share will act like an eye-opener to you, to just be careful out there. So there was this one time that I used to frequent a salon in town. And because it was just convenient for me, get your hair done, go home for the weekend. You don't have to leave the house again and stuff like that. So there was this lady, she was so nice, so kind. You would not even suspect her of anything. So I remember I went to her around three times. Three times, I think, around three times. So the first time I went to her salon, I reached home and then I don't know, at some point you need restyling of whatever style that they have put on you. So the Holy Spirit is like, put your hand on your head. I put, and then there's a hairband there, okay? And then I'm like, oh, maybe it's because they needed to do this hairstyle with the, and then I didn't have a hairband. So they used one of theirs. Lakini when I pulled it out, it came out with so many hairs. Nywele ni kama zimefungiliwa. There was something like that that was going on in that hairband. And it was zile za mpira, the ones that come with the hair extensions that you usually buy, or whichever weave that you usually buy. Hiyo imefungiliwa hapo. So I didn't think so much of it, but the way the hair was wrapping itself around the hairband, I think I caught something and I brushed it off. So until the second time, I'm doing the same thing, head on my head, and then I'm pulling out the rubber band, and then it has hairs. And then I'm like, why? Why does every time they use their hairband on me, or whichever hairband, it has to come with a string of hairs coiled around it? I felt suspicious, but I didn't think so much of it again. So the third time I went there and I came back, there was this hairband. The Holy Spirit was just like, put your head on your head again. Just pull, draw that hairband. I drew it out of my hair. And when I looked at it, because I remember how that lady insisted that she should use a hairband on my head. And I was like, because the hairstyle that I had gone for did not require any hairbanding or any hairband to be used on my head. So I refused, but she insisted. And then I was like, okay, you put whatever hairband, basi, because I had not come with mine, because I knew the hairstyle would not need a hairband. So when I reached home and then I pulled this hairband out, this one was intentionally done. Okay, like God was just drawing my attention to the way the hair was coiling around the hairband. And I felt that this one was intentionally done, and I suspected witchcraft. Okay, so I stopped going there, and I had to pray for my head and everything. If there is anything that they were busy killing, stealing, and destroying, you have to recover it back and stuff like that. So I moved to another salon, and I had peace for some time until I had to move again. I know this is a problem that us ladies we have. The minute we move from one point to another, juu ya umehama nyumba, you're like, now where will I go for, you know?
Guys, I think everybody has listened to that lady. Na kulingana na venye huyo msichana anaongea, huyo msichana anaongea the reality, sababu siku hizi kuna mambo mengi sana ambayo yanatendeka, na kuna mambo ingine pia tunaona yakitendeka kwa hii TikTok. Watu wanafikiria ni mchezo. Unaona mtu ni it like huo mtu anafanya content, lakini ile content hiyo mtu anafanya, kuna kitu wewe mwenyewe unafaa ukae pale usome. Unaona mtu ni kusonga anasonga mtu, lakini kuna zile nywele anatoa akieka kwa mfuko. Kuna zile nywele anatoa akieka kwa mfuko. Vitu zingine tukifunzwa si ati ni content.
Ni zile vitu ambazo zinafanyika in real life. Unakuta umeenda to a certain salon, na wakati umeenda kwa ile salon, it either kichwa yako itaanza kugonjeka, unakuta hautawahi fikiria kwenda kwa salon nyingine, ulichoose salon moja ndio utakuwa unaenda. Then kwa akili yako ama in your mind unajiambia that ni mimi nilichoose, ni mimi nilijiambia ama ni mimi nilimake decision ya kustand na huyo mtu sababu huyo mtu huwa anasonga vizuri. Lakini kumbe kuna kitu ulifanyiwa so that utaweza kukaa pale. Nywele zingine zinaachangwa pale za kukufunga, kufunga customers so that hautaweza kufikiria kwenda mahali pengine. So guys, mimi naweza sema watu wakuwe makini sana. Don't stick so much to one salon. Mtu asistiki mahali pamoja sana. Sometimes change. Sometimes try to go to a new salon. Sometimes hata jaribu uite mtu mmoja mwenye huwa anasongeana nyumbani akuje akusonge. Sio kila time wewe unastiki kwa ile salon, unafikiria ati pale ni kupenda ulipenda ule mtu. So many things are happening nowadays. Watu wanatafuta customers na njia mingi sana. So mtu akuwe very much careful, usikuwe wewe ni mmoja wa kufungwa na wale ambao wamefungwa pale. So it's good always pray for yourself. I can remember once our one of the artists, Shiro wa GB, said that wakati wowote ukikaa hivi, shika kichwa chako kiombee, shika uso yako inenee, shika tumbo lako inenee. Tulikuwa tunaambiwa tunaombea nini our part of the body sababu ya vitu kama hizo. So many things are happening, mambo mingi sana inafanyika, so watu wajihadhari sana. Video zingine ama content zingine tunaona si ati ziko tu sababu zinafanywa. Hapana, zingine ziko pale ziweze kutufunza 1 2 3, ziweze kutufunza about what is happening in real life. Hata mtoto wako acha kuzoea tu, ati ulizoea utakuwa unatuma mtoto kwa salon moja tu. Ni vile tu utakuwa unamuita unamwambia enda kwa mtu fulani akusonge, ukafikiria ati pale ni venye ulipata a good salonist, kumbe ulifungwa pale. So tukueni makini sana. Mambo inafanyika siku hizi, mambo mingi sana inafanyika, na uchawi is real. Uchawi ni real. Hizi blanda zenye unaonanga mtu ametoa amekushika nayo kichwa, wakati amekushika hiyo nywele, kale kanywele kanaachwa pale, kale kanywele kameachwa pale, kamekufunga, kamekufunga wewe and you don't know, hujui. We unafikiria tu ni mambo ya kawaida, we unafikiria tu ni normal. Si vitu zingine si normal, and that why tunaambiangwa it is not every person mwenye anafaa kukuwa anashika kichwa chako. Hata kwa wale mapasta ambao tunaenda, sio kila pasta anafaa kukushika mkono ama kukushika kichwa na mkono wake. Wengine tunaona wamevaa rings, mtu anaenda anakuwekelea mkono kwa kichwa yako. Ukitoka pale kichwa inauma, ukitoka pale unaona mambo yako imeanza kudelay. Kumbe kuna kitu alikuwa anafanya, si maombi tu. The same case applies to salon. Ukitoka pale kichwa ni hivi, ni kujikuna, ni vidonda kwa kichwa. Tukueni makini sana. Nawapenda sana. We meet to the next video. Bye.